Nahisi nafarijika, mapenzi yetu hadharani, waonyesha jinsi unavyonipenda. Natamani kiza kiza na kitande, penzi si la kuigiza.
Bwana, karibu sana.
Bwana, asante sana mwanangu.
Maybe mkono wangu umekuwa mkono wangapi mara baada ya kutoka Marekani?
Kwa Dodoma nafikiri inaweza kuwa kwa Dodoma unajua nimeingia leo asubuhi eh? Nimeingia alfajiri leo kwa mwaliko wa Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Okay?
Leo nilikuwa mgeni wa Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu wa Dodoma mjini.
Okay. Yeah.
Of course kwa sababu ya uzinduzi wa kitabu changu bwana.
Ah, okay.
Bado naelezea, unajua ni makomedian watatu tu duniani ambao wana vitabu.
Okay.
Makomedian watatu tu, wa kwanza Kevin Hart ambaye kinaitwa I Can't Make This Up. Alafu wa pili ni Trevor Noah ana kitabu chake na yeye. Alafu watatu ni MC Pilipili.
MCP.
Na kitabu chake kinaitwa Mtoto wa Nuru. Watatu tu.
Mtoto wa Nuru.
Na kwa historia inaonyesha mimi ndio mchekeshaji wa kwanza kuwa na kitabu toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961.
Kwa historia.
Kwa historia.
Nuru kitakuwa kinazungumzia nini ndani yake?
Mtoto wa Nuru ni story ya nataka kuwasaidia vijana of course ambao wana hustle na wanataka kwenda mbali na wanataka kufika mbali kuona kwamba inawezekana. Kwa hivyo nimetoa story ya maisha yangu kwa mwandishi mmoja mahiri sana anaitwa Salum Kim. So Salum Kim amekaa amenisikiza vizuri na hatimaye ametoka na kitu kimoja kizuri sana ambacho na uhakika kwamba kila kijana ambaye ana kipaji na anaishi yupo hapa Dodoma, labda sehemu yote ambapo ananisikia hapa kanda ya kati, ana uwezo mkubwa sana, kwa sababu hapa mimi ndipo nilipotokea. Niliwaza kuwa siku moja nitakuwa maarufu nikiwa hapa, nilianza kuchukia umaskini nikiwa hapa, niliwaza nitaenda mbali nikiwa hapa, na nilifurahi sana kwamba niweza kupiga hatua kutoka Swaswa mpaka Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam mpaka Marekani.
Bonge moja la hatua mwanangu.
Ni kweli.
Anyway, sa tumeona pia ulikutana na mhubiri. Pengine kwa watu ambao wafuatilii mahubiri labda yule ni nani ambaye ulikutana naye Marekani pale?
Yule ni Joel Osteen. Joel Osteen ni moja kati ya wahubiri ambao wana followers wengi sana. Kwanza wana followers wengi sana, na karibu milioni 3. Lakini pia anafanyaga ibada ambayo inakuwa ina watu karibu 16,000 kwa mara moja, yani wanaingia kwenye ibada moja.
Okay. Yaani kama ni Jumapili 16,000.
16,000, kwa sababu kwa wale wanaofuatilia michezo watakuwa wanaijua NBA ipo juu sana Marekani.
Yeah, sure.
Na kwa sababu NBA iko juu sana Marekani ya mpira wa kikapu, watakuwa wanawajua watu wanaitwa Houston Rockets. Sasa Houston Rockets moja kati ya timu kubwa sana katika sehemu ya Houston pale Texas, katika uwanja wa mpira wa kikapu ambao Houston Rockets walikuwa wanautumia, ndio huyo jamaa aliununua afu akaufanya ukawa kanisa. Kwa hiyo huaga unajaa wote ule, na pia huwa anaangaliwa na watu takriban milioni 50 duniani kote.
Ukaa kanisa. YouTube ama wapi?
Yes, YouTube, Facebook, Instagram anakuwa anakuwaga live. Kwa hivyo yes, ni ibada kubwa sana.
Watu milioni 50.
So mimi mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye anani-inspire muda mrefu na nimekuwa nasikiza mahubiri yake muda mrefu. So nilipofika Houston, Texas, watu kadha wa kadha walisikia. Kwa hiyo baada ya kusikia wakajaribu kuniconnect naye na mwisho wa siku ndo kama vile ulivyoona.
Na
Alinipa Biblia, alisign yeye mwenyewe na of course was a bam yani.
sawa, na kitu gani umegeni mbali ya kukutana naye?
Kitu ambacho nimegain kwanza, nimeona possibility ya mtu yoyote. Wewe nisimame.
Sawa, na mimi pia ngoja nisimamie show, haiwezekani. Ndio, ndio.
Maana na mimi naenda kuona hiyo.
Ndio.
Kwa sababu unajua
Sadoki naye asimame.
kabisa kabisa.
Maana kuna neno la Mungu linataka kutoka sasa hivi.
Oh, glory glory glory.
Miujiza,
Naona
Bwana wa majeshi sasa.
miujiza inakuja.
naona.
Ninaachilia upako. Hebu tuma kwanza nauli nani kama unanisikiliza tuma sadaka hapo. Unajua bwana, kwanza katika ile kanisa bwana, hata sadaka zinavyotolewa hamna kutishana.
Hey.
Unajua huku unatishana sana.
Kwamba
Makanisa ya huku yani unajua kule mtu anaenda straight. Now it's the time for offering. Now you're going to give it to God. Now what's going to God? Oh, thank you. Watu wanaendelea kutoa toa pale. Sema huku bwana sadaka mnatishiwa. Unasema naomba ingiza mkono mfukoni, shika sadaka yako. Fikiria watu waliokufa, wako watu wamepoteza maisha yao, hata leo hawapo tena. Hiyo nauli ni kitu kidogo sana. Tolea Bwana kila kitu. Unajua ubiri kule bwana, wahubiri wa kule tofauti na wa kwetu. Hata yule Joel Osteen akiwa anahubiri, anaenda street in a very good way.
yeah.
Like you know, now God is on your side, really, like seriously. Oh. Lakini huku mhubiri anaweza akawa anaomba.
Wanakusikia lakini.
Mhubiri bila mhubiri anaweza akawa anaomba. Alafu akiona dada mzuri, anataka kumwombea dada mzuri mzuri hapa kwenye sura mzuri hivi. Utasikia dada huko na maombi ya nini? Mimi nilikuwa naomba sura. Anamwambia sogea hapa. Karibu kabisa hapa, anamwekea hadi mkono. Bwana achilia. Hapo ananya. Sasa akiwa yule dada mbaya ndo akasimama.
Kuna shida nini? Dada akasimama, naombi binafsi. Akitaka kuja usije huko huko, Mungu atakugusa, yuko kila mahali.
Yaani hata ufanyeje hawacheki. Isha kutokea hiyo situation.
Ah. Imewahi kunitokea.
Wapi labda?
Imewahi kunitokea, nilikuwa niko nani? Wapi kulikuwa nani? Nilifanyaga show yangu ilikuwa inaitwa Nasikia Harufu ya Samaki.
Yeah.
Yes, show ile naikumbuka. Nilipiga hiyo show ilikuwa Mwanza, Geita na Kahama.
Sio Mwanza kweli hiyo? Yeah.
Hasa Kahama sasa.
Yeah, okay.
Sasa Kahama bwana, kilichotokea jamaa ambaye tulimtuma akatafute venue, akatafuta klabu ndani kabisa, kama vile tufanye Club 7 ndani mule.
Yeah.
Kwa sababu unajua sehemu kama Kahama kwanza bado hawaelewi stand up comedy ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo wenyewe wanaamini mtu yeyote anakuwa anaongea pale.
Yaani hawana mambo ya kucheka cheka, ni muda wote wako serious.
Hawana. Kwa hiyo hawaelewi huyu mchizi anakuwa anaongea, yani mtu haelewi. Alafu mtu anatoka huko ameshakuwa vyombo, anakuja pale anataka aingie ndani acheze mziki, alafu unaambia jamaa anachekesha.
Eh.
Alafu unajua comedy wana za kuchekesha si ni story? Kwamba mtu anapiga story fulani mpaka mwishoni ndo mtu mnacheka.
Yeah, sure.
Kwa mtu yeye anataka acheke hapo hapo, yani huyu anavyoongea hapo hapo aanze kuchekesha. Alafu zile taa zinapita pita mzee, nikatoa comedy ya kwanza kimya, comedy ya pili kimya. Nikasema hapa chupa itarushwa. Kaanza kutumia nguvu sasa. Ile wanangonjera tunaingia kimya. Unaona watu mnaangaliana unasema oh. Unaangalia mlango wa kutokea uko wapi? Watu wanaweza wakachangana na Noah visu tu. Lakini ilikuwa ni event ambayo ilinipa kazi sana.
Yeah.
Ndio sasa hivi nimeshajua kwamba kabla sijaenda kuperform lazima nijue eneo, alafu nijue na venue sehemu itakapofanyikia na aina ya watu watakao kuwepo, then una drop kwenye comedy zao.
Yeah. Watu wengine hawacheki bwana.
Hawacheki bwana, watu wako cool. Unajua kazi, ndio maana kazi ya kuchekesha ni ngumu sana. Unaweza kumchekesha mtu anadaiwa kodi ya nyumba, mtu akosana na mkewe anakaa na kuangalia. Na watu wengine wanakuwa bandama zao sisi zimekaje. Anaweza akapokea comedy leo akacheka kesho.